Gubika kijiji cha Riakania katika kaunti ya Kirinyaga baada ya mwanamume mmoja kumuua mamake kwa kumkatakata usiku wa kuamkia leo. Jane Nyambura Maina alikumbana na kifo chake kwa madai kuwa aliharibu mimea ya kahawa ya mwanawe. Mashahidi wa kisa hiki cha kushangaza aidha wamesema kuwa huenda mwanamume huyo alikuwa akitumia dawa za kulevya. Mukabi Anastasia na mengi zaidi.
Inasemekana kuwa mwanaume huyu kwa jina Muremi Maina ametiwa mbaroni baada ya kumkatakata mamake mwenye umri wa miaka 56 katika kijiji cha Riakania, kaunti ya Kirinyaga. Mwanamume huyo alishikwa na hamaki kwa sababu ya mamake kung'oa mimea 20 ya kahawa kutoka shambani mwake.
Tuko na shida kwa sababu hapa kuna mama ameuawa na kijana yake, na kwa sababu ati mama yake alikata kahawa ya sani yake ndio alimuua. Amemchinja kama mbuzi, amemkata shingo, mguu na mkono.
Mwanaume huyu mwenye umri wa makamo inashukiwa amekuwa mraibu wa dawa za kulevya na amekuwa akimtishia kumuua mamake kwa muda mrefu kufuatia mgogoro dhidi ya umiliki wa shamba lao.
Fanya kazi ya busheri, anafanya kichinjio ambacho kiko Kiania. Jioni akamchinja mamake kwa sababu ya tofauti ambazo ni za kinyumbani, ambapo sasa tunaona ni mamake alikata kahawa. Yeye sasa kukasirika kwake ni kwenda kumkatakata kama vile ambavyo anakata ng'ombe.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Moses Koskei, Maina alikamatwa alipokuwa mbioni katika eneo la Kagumo akiuza simu ya kumpa nauli na sasa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Baricho akingoja kufunguliwa mashtaka. Anastasia Mkabi, TV47.